Spinachi eti kwa mujibu wako, lakini hebu endelee, hebu imba tena.
Unapenda nini? Mi nimesema ukweli. Unapenda nini? Sema basi nami nifurahi. Unapenda nini? Nifurahi.
Sakata limechukua mwili mpya.
Kipengele.
Tumetoka kwenye sura mpya, sakata limechukua mwili mpya.
Kuimba kwangu.
Jamani, hii ni hatari.
Mariam, nahesabu hela. Naomba mate. Naomba mate. Hivi ni pilika pilika eh?
Ni za kwako?
Ah, si za mtoto Abdul.
Wow.
Yeah, za mtoto.
Mzigo uko tayari.
Yaani hapa hizi ni 317,000.
Jamani.
So hapa tumetosha kodi ile anayodaiwa 150,000.
Yes, ya miezi 6.
Alafu tuna kodi nyingine ya miezi 6 ijayo. Kwa hiyo kodi yake sinaisha tarehe 1 mwezi wa 8.
Jamani.
Kwa hiyo miezi 6 itakuwa mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12 mpaka Januari tutaweza kumlipia kodi nyingine.
Da.
Kwa hiyo tutapunguza pressure.
Hii yote ni
Tunalipa deni. Hii yote ni msikilizaji.
tutarudi kuja kuzungumza hilo.
Good.
Ni pilika pilika tayari tumeshaanza kuzifungua hivi na zina udhamini wa mtandao super wa Vodacom. Tumeongea we kuhusiana na swala la kupelekwa mjini na mtandao super wa Vodacom. Sasa leo naomba nikupe mrejesho leo. Sasa leo ni tarehe ngapi?
Tarehe 30 ya.
30. Leo saa 5 hii pale Mlimani City leo Toyota Cross SUV la 2021 linatoka leo.
Oh. Hivi tulikuwa yes.
Mpaka saizi hujapokea simu dada? Sio wewe.
No, huwezi kusema sio mimi. Si shughuli.
Atakuwa ameshapiga saa 5, si ndo saa hizi?
Ah, bwana, sasa hivi watu wasanii wanaimba imba. MC Salama Jabir.
Maana halisi ya kujipa moyo na kutokata tamaa ndo hii.
Salama Jabir ndio mshereheshaji wa hii shughuli. Ndio dada mkubwa. Kwa maana hiyo sasa hivi atakuwa na wageni waliko ndio wanaingia ingia burudani.
Kwa bado una matumaini.
Mimi mpaka ikifika saa 8 sijaona simu ya Vodacom.
Una matatizo.
Hapo ndo nitaona kweli.
Sasa utamkabidhi nani kama mpaka saa 8 hawajakupigia simu?
Yani hapo ndo nitajua kweli, lakini mpaka sasa hivi tukiniambia nimekosa, Na Mariam ukiongea leo ongea vizuri, huwezi kujua labda mimi ndo mshindi.
Jamani.
Huwezi kujua labda mimi ndo mshindi na utakuwa upandi. Ukipanda hiyo gari nitakwambia una maji ya kujisuuza hapo.
Shosti, tutakuwa tunapiga misele Dar es Salaam nzima. Tunaenda pilika pilika, yani sisi pilika pilika tupigieni simu popote tutafika.
Hatari.
Na ndinga letu kutoka mtandao Super.
Hatari. Ni noma. Yaani hivi sijui nani atakayepata hii ndinga. Habari tutawapa hivi ni Jumatatu.
Jamani. Baada ya wiki 8 za kuingiza watu mbalimbali mjini na bajaji na bodaboda, sasa safari ya Vodacom M-Pesa kugawa zawadi kupitia promotion ya Twende Mjini na M-Pesa imefika mwisho. Na leo hapa jijini Dar es Salaam, Mlimani City pale kuanzia saa 5 hii, shughuli rasmi kabisa ya kukabidhi zawadi kubwa ya Toyota Cross SUV la mwaka 2021 inafanyika. Kwa hiyo shughuli itasimamiwa na Salama Jabir kama alivyosema Rita, ndo super host, lakini burudani itatoka kwa DJ Jose na tukio hili litashuhudiwa, litakuwa ni la kihistoria kiukweli kabisa.
Yeah. Chuwalo hapa. Kwa kweli, kwa kweli.
Kwa kupitia promotion hii ya Twende Mjini na M-Pesa, bodaboda 40, bajaji 8 zimeingia barabarani ndani ya wiki 8 zilizopita. Kwa dada haupo kwenye bajaji wala bodaboda.
Okay.
Tulitegemea kwenye gari tungekuona, haupo. Na huu ni mwanzo tu.
Wewe endelea kuongea tu.
Mwanzo tu wa mambo mazuri mengi kutoka M-Pesa. Unachotakiwa ni kufanya, Rita, ni kuendelea kutumia huduma ya M-Pesa.
Yep.
Tumekuwa labda si washindi au hatujabahatika kwenda mjini na bodaboda, bajaji ama hii Toyota SUV. Basi inawezekana tukaenda mjini kivingine katika mambo mengine ambayo yanakuja kutoka Vodacom.
Ndio.
Kwa hiyo endelea kutuma pesa, kutoa pesa, kusongesha, kufanya miamala, kulipia au kukata bima ya chombo chako cha moto kupitia Voda Bima na kujipatia huduma mbalimbali, alafu kawa mkao wa kula kwa michongo mingine mingi kabisa kutoka M-Pesa. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Tunasema Vodacom, pamoja tunaweza.
Pamoja tunaweza.
Tunarejea hapa na pilika pilika, tutaki kupoteza muda.
Mamamia, here I go again.
93.7.
Sijawahi kuwaza.
Yeah, ni wazo zuri. Kuna kwa nini tunasema wazo zuri? Ni msikilizaji wetu ambaye amecomment picha yangu na yako zimepostiwa kwenye Twitter ya kwetu EastAfricaRadio kama ametufollow. Kwa sasa huyu msikilizaji ambaye anaitwa Doto Munkwazi, kwa sababu posti iliyotumwa imeandikwa hivi: Mama Mia wanauliza vipi kama mwanamke kinara, yani Maryam Kitosi, aanze kuimba muziki na dada yenu Ritha Chuwalo awe anatangaza kipindi cha mapenzi usiku. Sasa sauti zao zipo kwenye spika za redio yako muda huu mpaka 6 kamili mchana. Sasa amenifurahisha Doto Mkwazi. Amesema mbona mmewachagulia vipindi ambavyo sivyo? Mariam sawa, lakini Chuwalo jamani, hapana. Hapana.
Bado wamekukataa?
Labda angepewa kama mwenyewe nilivyokataa wewe mahaba na mie wapi na wapi. Si watu wa Ruvuma tuna mahaba.
Ulijijua?
Yaani mahaba hayo.
Lakini mimi pia ni Mnyalu.
Umeona eh? Umeelewa eh?
Kwa ukisema makabila, utoe kabisa makabila.
Anyway, tuachane ila mahaba kwa maana ile sauti sijui ni kubebishe kwa sauti, kwa asili ya sauti yangu mimi, ndugu yangu nitakwamba. Sasa kanichagulia kipindi. Anasema hivi, Chuwalo kingemfaa sana kipindi cha michezo.
Na ni kweli.
Ehe, umeona, kwa sababu she's so charming, alafu anajua kufuatilia jambo na kulisimamia, kitu ambacho wana michezo wengi Tanzania hapa hawana.
He.
Kwa hiyo mimi ningepewa kipindi cha michezo.
Unge. Afu pia hiyo kuna ile nani fulani ya kuikimbiza ile. Si unajua michezo inataka ukimbie.
Spidi yangu ile. Na uwezi amini Mariam, napenda sana kutangaza mpira.
Ungeweza. Kwani usifanyie kazi?
Ningeweza ndio, wanifundishe tu. Si kina George Kampista hawajanigundua bado.
Wewe mwenyewe hujafanya juhudi, akugundue nani? Jigundue mwenyewe.
Yes, anasema ni nani mchambuzi.
Mimi nimekugundua. Mimi nimekugundua.
Wangenichambua yeye na Ibra Kasuga na nini, leo hii mimi ningekuwa kwenye michezo, wangeomba uongozi mimi nihamishwe, wapate sports lady Zai kwenye michezo, niende kwenye nani Kipenga, Zai anakuwa na ripoti, mimi nakuwa naongea, afu kuna kutangaza mpira kule.
Makubwa jamani. Uhamishwe uende wapi? Hapa utakaa utaenda na kule. Usituchanganye.
Anyway, tuachane na pilika pilika. Tuende kwenye pilika pilika.
Hilo ndo la msingi muda huu.
Ehe. Sasa wapenzi, kwanza moyo wangu mimi na Maryam Kitosi imefarijika sana vibaya mno.
Umejawa na furaha na shukurani za kutosha.
Yani we are so happy, we are so proud of you, kwa sababu jamani, mmefanya kitu wa Tanzania.
Ni kweli.
Nakumbuka toka Jumatatu ilipoanza, mimi na Mariam hapa ilikuwa tunapiga kelele juu ya kijana wetu Abdul. Ni mtoto wa miaka 9 ambaye amepatwa na maradhi ambayo yamemsababishia ulemavu. Historia sio nzuri, mtoto alitelekezwa na babake na mama yake toka akiwa na uzima wake, kwa maana kwamba alikuwa analelewa na babu. Maradhi alipompata, tunaona babu akampigia mwanae, we mtoto, maana maradhi yenyewe amemwanzia akiwa darasani, kuanguka tu, yani mtoto alidondoka tu. Kadondoka, basi ile kumpeleka hospitali Nyangao huko wakamtibu, wakaona haiwezekani, wakasema huyu apelekwe Muhimbili. Sasa ndo babu sijui akachukua simu, we mtoto wako huko anataka apelekwe Muhimbili. Ndo baba sasa kuja na mtoto wake mpaka hospitali ya taifa ya Muhimbili. Muhimbili huku ana shangazi yao, kwa maana kazini wake na baba wa Abdul. Dada, mimi nina mtoto, mtoto ana matatizo haya na haya na haya na haya. Shangazi kaitikia wito kuwa anapeleka chakula. Baba kaona si ndio hapa pa kutoroka. Akachoropoka jup. Kwa hiyo mzigo wote baba akamtelekezea shangazi ambaye hana kipato cha kueleweka. Kwa hiyo tulikuwa tunapiga kelele ili kuweza kumpatia mtoto msaada, kwa sababu mtoto hajiwezi kwa lolote wala kwa chochote. Mtoto haongei, mtoto analia tu. Mtoto amekakamaa viungo. Tunawashukuru, narudia tena kusema, madaktari na wauguzi wa hospitali ya taifa ya Muhimbili. Najua hata tukisema hivi kwa sababu faili lake liko pale, watakuwa wanamjua Abdul, mtoto wetu huyu tunayemzungumzia. Tunawashukuru kwa sababu kwa mujibu wa shangazi yake na Abdul, Sofia Mayembe, akasema matibabu haya yanamweka mtoto kwenye nafasi, kwa sababu hakuwa hivi. Mtoto alikuwa amekunjamana kama kitoto kinavyokuwa kwenye tumbo la mama, yani mikono na miguu ilikuwa haijakunjuka, lakini sasa hivi mikono imekunjuka, miguu imekunjuka, kwa maana ya kukunjuka ile moja kwa moja, kwa sababu bado mikono ya Abdul iko hivi, imeinama hivi, kwa hiyo hawezi hata kushika kitu. Kwa hiyo anapoenda hospitalini, wana shangazi ananiambia kuna vitu anampa hivi, anakuwa anavishikilia ili kukunjua mikono ikunjuke kabisa hilo. Lakini pia mtoto alikuwa haoni kabisa, macho alikuwa hivi, alikuwa haoni kabisa.
Na kuona.
Lakini yale matibabu yana mtoto sasa hivi anaona. Na nahisi Abdul anajua kila kinachoendelea, sema kuzungumza ndio imekuwa shida. Sielewi yani, lakini nahisi hivyo.
Na kama karikava katika hayo maeneo ambayo umeyataja, kwa hiyo ina maana kuna uwezekano mkubwa sana wa kuendelea kuzungumza na kurecover katika maeneo mengine ambayo bado sasa hivi hajakaa vizuri.
Naam. Wa kupona. Ndio. Kabisa. Na hilo naomba niseme kwa ujasiri ndio, kwa sababu kwa mujibu wa shangazi nilimuuliza, je, madaktari wanasema mtoto atapona? Akasema ndio, madaktari wamenihakikishia Abdullah atarejea kwenye uzima wake. Hizi ni mapito tunaita changamoto za maisha, na huwezi kujua destiny ya Abdul baadaye atakuja kuwa 8. Kwa hiyo sisi tupolitembelea kwa sababu tunapilika pilika hizi na wananchi wanatusikiliza, wakatufikishia huo ujumbe kupitia mjumbe wa nyumba kumi dada yetu Teopista, na sisi tukalifanyia kazi na tukalileta hapa kwenye kipindi chetu hiki cha Mamamia. Tukaomba kwa sababu ya mahitaji aliyonayo, hebu tukusanye nguvu, ndondondo si chururu, kwa sababu hitaji kubwa la kwanza ilikuwa bwana kodi ya nyumba, kwa sababu wanadaiwa pale miezi 6. Chumba wanachokaa pale Kinondoni Moscow kodi ni 30,000. Miezi 6 kodi haijalipwa. Hivi mwenye nyumba alishamwandikia notice aondoke pale tarehe 1 mwezi wa 8. Lakini sasa kwa ajili yako Mtanzania tumepata kodi ile 150,000, hii 100,000 hii na 150,000 hii hapa, 1 2 3 4 5 hii hapa. Kwa hiyo inakuwa 150,000. Sawa, hii iko deni.
Tutalipa deni.
Alafu 150,000 hii hapa iliyosalia hii tutalipa miezi 6 itakayofuata, ina maana itakuwa mpaka Januari sasa mwakani. Alafu tunabakiwa na salio letu hili hapa 17,000. Sasa hii tutampa shangazi ya mkononi, lakini bado mahitaji ni mengi. Yesterday nikapokea simu kutoka kwa, mimi namuita kakake Abdul. So kwa kuzaliwa sisi wote ni dada zake, kaka zake na baba zake na mama zake, ndio sisi.
Ni kweli.
Akasema nimeguswa, Chuwalo, nimeguswa, nataka nimnunulie mtoto baiskeli, anaitwa Edward Moshi. Nikamwambia what? Akanambia ndio. Nenda kafanya window shopping ya baiskeli. Na mimi baiskeli za wheelchair kwa sababu mtoto anahitaji, nilikuwa sijajua yani bei zake zikoje na nini na nini na nini. Sasa nilipopata ule mwito jana nikasema ta nikiamka tu alfajiri nadamkia kwenye kufanya window shopping. Kwa hiyo nikawa nimewasiliana na Aaron Moshi, nikaenda kwenye duka ambalo baiskeli linapatikana, baiskeli mfano wa baiskeli tunayoitaka. Maana Edward akasema, nilimwonyesha ya kwanza, akasema hapana, hebu tafuta ile mtoto itakuwa ina muentertain mtoto. I was like, so baiskeli ilimradi.
Sio baiskeli, mradi baiskeli.
Tafuta baiskeli ambayo itakuwa ina muentertain mtoto. Ndio nikaonyesha sample sasa ya baiskeli ambayo akienda kwenye Ritha Chuwalo pale Instagram account yangu ataikuta. Bonge moja la baiskeli, shabash.
Hatari.
Yaani baiskeli kama kitanda. Baiskeli mtoto anaweza kaa anafanya haja zote hapo hapo, kubwa na ndogo. Anti atakuwa tu ana nani, anavuta anaenda anamwaga, kama yani ina poti.
Jamani.
Watoto ile si ni poti ya kukalia watoto.
Ndio, ndio.
Ehe, yani baiskeli kina poti. Yani baiskeli ambayo atakuwa nayo Abdul. Yani sio ya leo wala kesho. Na gharama za hizi baiskeli Mariam, 700,000.
Asante.
700,000. Kwa hiyo Edward, yani hivi tunavyozungumza Mariam ni shahidi.
Asante.
Tumetoka kuongea naye tena hapa, tutakutana naye Mwenge. Tukitoka Mwenge tunaenda tunachukua baiskeli, tunaenda kuichukua mjini, alafu tutampelekea mtoto wetu. Kwa hiyo tutapeleka hizi hela tulizozipata hapa sawa sawa, na baiskeli, lakini pia tutaambatana na Samson Charles ambaye ni kiongozi wa Sadaka Yetu Group ambao na wenyewe wamechangia, watatoa sola. Kwa hiyo hawatakuwa na giza tena, maana kwa wanaishi wanawasha koroboi.
Ulisema chumba chao cha giza.
Akina yani hamna umeme kwenye kile chumba wanachoishi. Kwa hiyo tutapata sola ya kudumu, tutapata atapelekewa mjasiriamali shangazi kumsaidia kumpa elimu, aone biashara gani anaweza akafanya. Shangazi anasema anatamani kufanya biashara ya mkaa, lakini nimesikia faida ya biashara ya mkaa na gunia lote ile 5,000. Kwa hiyo tumeona ni biashara ambayo sidhani kama anaweza kanani nayo. Kwa hiyo mjasiriamali atampa brush kidogo shangazi wa mtoto Abdul kuona biashara gani atafanya, alafu Sadaka Yetu Group watampatia mtaji wa biashara.
Ambao sasa baada ya kuwa brushed ataamua sasa ni biashara gani na tutamsaidia ambayo itakuwa angalau ina manufaa.
Goods. Yes.
Kwa ina maana tukishapata hilo anapewa sasa mtaji na Sadaka Group.
Exactly. Umeona eh? Kwa sababu hatumpi samaki ila tunampa ndoana ya kuendelea kunini samaki. Kwa hiyo kuna zawadi nyingine ambayo nimeisahau.
Yes, umesahau Rita. Jana pia nimepokea simu kutoka pale Jaden Home Store, wadhamini wetu wakuu wa msimu wa pili wa kumwongezea thamani mama lishe, na wakasema kwamba tumeguswa baada ya kusikia tukio la mtoto kupitia pilikapilika, yule mwenye shida na uhitaji.
Oh, wow. Ndio.
Basi Mariam, wakati mnapita kwenda kwa mtoto kesho, piteni hapa dukani Kijitonyama hapa Jaden Home Store, mumchukulie jiko lile la pleti mbili la kisasa kabisa, Limfikie shangazi, limrahisishie mapishi muda wote.
Ndio. Shangazi.
Rita alizungumza kwamba mtoto anapata njaa muda mwingi, kila wakati mtoto anakuwa anasikia njaa.
Oh my God.
Sasa tukasema kwamba na shangazi anatumia jiko la Mchina ambalo wakati mwingine linaishiwa mafuta ya taa, kwa anajikuta mtoto njaa inamuuma.
La Mchina, Mafuta taa.
Shangazi mafuta ya taa hamna, na ndo jiko rahisi ambalo lilikuwa linamrahisishia kupika haraka haraka.
Mafuta taa hamna. Yeah.
Kwa hiyo Jaden akasema hiyo changamoto sisi tunaimaliza, na akaniambia kwamba Mariam, sio jiko tu la pleti mbili, kesho mkifika hapa basi nitaangalia ni bidhaa gani nyingine ambayo itamfaa mamalishe tena jamani, itamfaa shangazi na yule mtoto, kwa hiyo nitawapatia.
Ehe. Wow. Shangazi.
Kwa hiyo baadaye kwenye mitandao yetu ya kijamii utaona ni bidhaa gani nyingine ambayo Jaden wametuongezea, lakini pia Jumatatu tutakuja kuwapa mrejesho hapa kutoka kwao.
Yes. Ndio.
Jamani, tushukuruje tena?
We are so happy. Yani, we are so happy. Thank you so much guys. We love you so much. Yeah, nimewaza tutakapokwenda Jaden atakapotupa, kama atatupa nafasi ya kutuliza kitu gani kingine, mimi nitaomba na mtungi wa gesi.
Yule jamaa yako vipi?
Hiyo tuliweke pembeni kidogo.
Sawa.
Kwa sababu huyu jamaa yangu yeye amesema kwamba ataangalia siku mbili tatu hizi.
Sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo kama Jaden najua wanatusikiliza wakati huu.
Sasa ubaya mtungi pale hawana, wauzi mitungi ya gesi.
Si atatupa hela, tutaenda kununua.
Tukifika pale tutaona ni bidhaa gani. Inawezekana tukapewa bidhaa ambayo ni ikawa ni rafiki zaidi kuliko hata hiyo, na tukaendelea kusubiri labda huo tutajua tukifika pale.
Pia inaweza ikawa ya manufaa kwa shangazi. Sawa. Tutajua cha kufanya. Au kama unatusikiliza, maana tukipata jiko alafu hatuna mtungi. Umeona eh?
Yeah, itakuwa cha
Umeona na yenyewe bado tutakuwa hatujatatua vizuri, ila itakuwa ni hatua moja kwenda mbele. Hilo hapo. Na kingine sasa kilichobaki, kwa sababu Sadaka Yetu Group chini ya mlezi wao ambaye ni Dr. Ezra Chometo walisema pia wataangalia na kutoa vyakula pia. Wataliangalia hilo. Limebaki swala la Pampers. Yaani kwa sababu mtoto anatumia, havai yeye nani hizi nguo za ndani, yeye anavaa nani zile zinaitwaje Mariam? Ni Pampers. Kuna Kiswahili chake jana ulisema, sijui ni juzi ile. Hivyo hivyo bwana.
Ana nini?
Pampers.
Diapers.
Si ndio hizo hizo eh? Good. Kwa hiyo tuna uhitaji huo wa diapers. Tutafurahi kama wewe ni muuza diapers, tutashukuru sana kama ukijitoa pia kwa ajili ya hili, ili tupeleke vitu ambavyo ni fufu. Leo tunapeleka hizi zawadi kwa mtoto wetu Abdul, na kama alivyosema kinara Maryam Kitosi, tutawapa mrejesho mzuri sana siku ya Jumatatu, na video zetu tutazipost kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Weekend ndefu, wapite pale.
Utaona. Kwa hiyo tunawashukuru sana Jaden Home Store. Ayayayaya, mko vizuri. Thank you so much boss kubwa.
Kwa kuguswa hili, na wameguswa na mambo mengi ambayo wamekuwa wakiyafanya na kurudisha kwa jamii, na ndio maana kupitia kampeni yetu ya kumuongezea thamani mamalishe wamekuwa ni wadhamini wakuu na wametoa bidhaa nyingi na zenye thamani kubwa kabisa.
Yep.
Wamefanya hilo katika msimu wetu wa kwanza na msimu wa pili.
Ndio.
Jamani, sio mchezo. Kwenye duka lao wakatoe bidhaa hizi mpya kabisa ambazo zinamfikia mamalishe, kama ni za kufunga, ni kama za kufundisha, wanaenda kufanya na mafunzo na kumfundisha na kumfungia yule mamalishe, sio mchezo.
Brand new. Yeah.
Wanatupa hand mixer kwa ajili ya kumsaidia huyu mamalishe kukanda unga, sijui ngano, vitu gani. Wanatupa commercial blenders zitawafikia mamalishe. Wanatupa majiko ya kisasa ya pleti mbili.
Jiko la oven pia.
Wanatupa oven, lakini kama haitoshi wanatupa ile wood stove, majiko yale ya kisasa kabisa ambayo yanatumia kuni na yanarahisisha mapishi, yanatumia kuni chache, ni rafiki pia kwa ajili ya mazingira.
Yeah. Yanayotumia kuni.
Hawa Jaden Home Store wamefanya yote haya kwa ajili ya mamalishe. Lakini kama haitoshi, wakati tuna kampeni inaendelea, hawajatoa hizi bidhaa, hata wasisikie kwamba tayari tunatoa yale mabidhaa zote tena, haya mengine ngoja tuache kwanza, tupambane huko.
Yani bado wameguswa na Abdul.
Lakini bado wameguswa na swala la Abdul na wamesema hapa pia tutatia mkono wetu.
Kwa kweli.
I say.
Kwa kweli thank you so much. Yani kwa kweli tunawashukuru. Yani sijui tusemeje, lakini tunawashukuru. Yani tunawashukuru, asanteni sana. Yani sana.
Na nikwambie tu, fika dukani kwao kwa hapa Dar es Salaam, wako maeneo ya Kijitonyama pembeni ya Colabus Hotel.
Sio kidogo.
Dodoma wako barabara 6 inakutana na Mwangaza Road, duka la kwanza kushoto ukiwa unaelekea Didia ama Mwanga Bar. Wana bidhaa nzuri sana za kisasa zinazotumia umeme majumbani. Kwa hiyo unataka zako pasi, unataka zako jagi la umeme, unataka zako microwave, unataka friji, unataka TV, mziki mzuri.
Taka friji, taka smart TV, radio.
Mi nataka niende nika update mziki wangu wa nyumbani. Nitaenda Pale.
Okay.
Walituonyesha siku ile nini inaitwa sound bar.
Sound bar, yeah.
Tena kuchukua pale Jaden.
Sound bar amesema tena hata itumii waya.
Wireless.
It's wireless. Yeah.
Nilipenda nitaenda kuchukua pale.
Mzuri sana ile.
Kwa hiyo ufike, bidhaa zao ni za uhakika kabisa, lakini unaweza kuwafollow pia kwenye mitandao ya kijamii kuona bidhaa zaidi na kuona ni bidhaa gani labda unaihitaji, bei yake pia wanaandika pale.
Yep.
Nilalamika kuhusiana na swala la wafanyabiashara kuweka bidhaa mitandaoni lakini hawatuwekei bei, lakini Jaden wanaweka kila kitu kiko pale. Kwa hiyo ingia.
Yaani ulivyosema hivyo umenichekesha mara. Jana tu nilikuwa naingia Insta. Nikaona mtu kaposti gauni zuri.
Bei hamna.
Hamna bei. Alafu anapatikana wapi hajasema.
Anakwambia enjoy.
Kanikwaza.
Mnafukuza wateja.
Nilikwazika. Wow, hela zinaendelea kuingia Mariam. Anyway, ngoja tutataja namba ya nini ya kudonate Abdul leo.
Sawa. Wafate Instagram Jaden home_store kwa wale ambao wako Dar es Salaam kuona bidhaa ambazo zipo Jaden home_store, lakini kwa wale ambapo wako Dodoma na mikoani pia, kwa sababu bidhaa zinaenda mpaka mikoani, wafate kupitia Jaden_homestore_Dodoma ili kuweza kuangalia bidhaa ambazo zinapatikana huko, na unaweza ukapigia simu, wana namba 3.
Yeah.
Ikitokea namba moja umepiga iko busy, jaribu nyingine. Ikitokea nyingine iko busy, jaribu nyingine, kwa sababu wale ni wafanyabiashara, inawezekana muda mwingi namba inatumika.
Yep. Anamsikiliza huyu, anamsikiliza huyu, anamsikiliza huyu, yeah.
Yes, namba ni 0768 285151, 0768 285151. Namba nyingine ni 0765 901212, 0765 901212, na namba nyingine ni 0713 240056, 0713 2400 56. Hao ndo Jaden Home Store, wauzaji wa vifaa vya umeme vya kisasa kabisa ambavyo vinatumika kwenye nyumba zetu. Ile namba
Kwa kumalizia tufanye hivi, tunaomba kwa sababu leo ndo wanasema wahenga kombe la mwisho ndo linakomba mboga mwenzangu. Leo hii pesa yote itakayoingia itakuwa tunampelekea shangazi mkononi sasa kwa ajili ya kumsaidia matumizi ya chakula.
Ndio. Ni kweli.
Nambari yetu ya kumchangia Abdul ni 0620 25 65 20. Hii ni nambari yangu mimi ya simu. Yaani wewe utaona tu Ritha William Chuwalo. Usikonde, yani itafika 0620 25 65 20. Kwa hiyo pesa zote zinazoingia, nimeona hapa imetumwa 4,000, mwingine katuma 1,000, mwingine 1,000, na jana iliingia shilingi 2,000. Kwa hiyo zote tutachanganya kwenye hii 17,000, hii itakuwa ni pesa ya matumizi ya mtoto wetu Abdul. We love you so much guys. Thank you so much. Tuendelee kumdonetia mtoto mpaka muda ule tutakaopeleka zawadi nani leo hii.
Sawa.
Yeah.
Usitoke, usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0.